Na tumerejea tena mara baada ya mapumziko mafupi hayo. Bado tupo katika Haina Mbambamba, ile kampeni nzima ndo tunaimalizia leo saa 11 alasiri pale ndo tutajua nani ni nani. Mara baada ya muda mrefu sana kutambiana sana, kuongea sana, vibweka vya hapa na pale vya mashabiki, viongozi kuongea hili, huyu kaongea kile, huyu kajibu, lakini leo ndo tunamaliza kila kitu. Lakini sasa twende kwenye kuangalia timu zote mbili, wapi wana nguvu sana, wako wana uimara mkubwa, na wapi kidogo kunaonekana kuna mapungufu machache kwa upande wao. Lakini katika hayo nitakuwa na mwenzangu hapa Rashid Seif. Bana, karibu sana.
Bwana asante.
Muda hatujafanya kipindi eh?
Muda kidogo.
Kama mwaka hivi, vile mwaka eh?
Nakumbuka tushafanya kadhaa kadhaa, lakini muda mrefu hatujawahi kukaa pamoja.
Sasa nikwambie bwana, huko mitandaoni kuna watu na wenyewe wamejipa hiyo segment ya kufanya strength and weakness na wamefanya vizuri. Sasa kabla tujaanza, tutaenda kuangalia wao wamefanyaje, sisi tutamaliza.
Alafu si tumalize. Sawa.
Tuko na mwenzetu kutoka idara ya mtandaoni Bwana Abu Yusuf. Abu, karibu sana.
Shukran.
Mambo yanakwenda?
Haina mbambamba.
Naambiwa mitandaoni bwana, kule pia kuna watu wanafanya strength and weakness.
Kabisa.
Umezipata hizo?
Zipo.
Basi nikuachie nafasi hii uweze kutupitisha huko kwenye strength and weakness za mitandaoni.
Tutazipata. Sawa sawa. Bila shaka tuna kama ulivyosema Kabombe, kutoka ukurasa wa Rinyo Updates kupitia ukurasa wao wa Twitter na wenyewe walifanya hili kuelekea mchezo huu ambapo wao wametupa uimara wa vilabu vyote viwili. Tukianza na wenyeji Young Africans kupitia ukurasa wao huo wa Twitter wanasema kuelekea Kariakoo Derby, uimara wa safu ya ushambuliaji wa Yanga msimu huu imeshafunga magoli 10 na kuruhusu magoli 4, tofauti na msimu uliopita ambapo katika game tano ama michezo mitano walifunga magoli 9 na kuruhusu bao moja tu. Hii inatuambia kwamba safu yao ulinzi imetetereka kidogo.
Huo ni Rinyo Updates.
Haya, hao ni Rinyo Updates, lakini hawakuishia hapo. Wakatupa nyingine pia ambayo inahusu Simba Sports Club ambao wao wanakuwa ni wageni katika mchezo huu, na kupitia ukurasa huu huu wa Rinyo wanasema Simba hadi sasa msimu huu kwenye ligi imeweka kimiani mabao 11 kuruhusu magoli 2, na hii ni tofauti sana na msimu uliopita ambapo hadi katika mchezo wa 5 walikuwa wamefunga magoli 3 tu bila kufungwa. Hii inatuambia kwamba safu yao ya ushambuliaji imeimarika. Au Simba Sports Club ukilinganisha katika michezo mitano msimu uliopita na msimu huu wa 2022-23. Tuangalie nyingine ambayo inatoka katika ukurasa wa Swale Mawele, huyu mmoja kati ya wachambuzi, naye alikuwa amechambua sehemu gani ambapo kuna uimara kwa upande wa Simba na Yanga. Kiburi cha Mgunda kinaanzia kwenye eneo lake la kiungo, achana na pasi za utulivu wa Chama, achana na umahiri wa Inonga katika kuzuia kama mtu wa mwisho. Utazame ubora mkubwa kwa sasa Kanute na Mzamiru katika eneo la kiungo wakati wakiwa na mpira na wanaposhambuliwa. Lakini akuishia hapa, akasema bila ya mpira Okra na Kibu wanashuka katika mstari wa pili wa kuzuia, timu inaongezeka umbo la 4-4-2. Lakini Israel Mwenda pamoja na Zimbwe nao wanacheza karibu na Okra na Kibu, na hapo Simba wanafanikiwa kuzifunga zile flank zao zote mbili, ambapo Mzamiru na Kanute wanalifunga eneo la kati. Akamaliza akisema kwamba unajua utamu wa mechi wenyewe utakuwa wapi? Utamu wa mechi utakuwa ambapo utaamuliwa na quality ya viungo, kwa maana Yanga itakaposhindana na ile quality ya Simba kwa katika eneo la ushambuliaji, nani atakuwa na ufanisi mzuri katika eneo hilo la kati, ndipo litakaloamua mshindi katika mchezo huu wa leo. Tuangazie mwingine ambaye naye ameandika kile ambacho kina uimara lakini pia kina udhaifu kwa vilabu vyote viwili. Huyu anaitwa Khalid Mtumbuka kupitia ukurasa wake wa Instagram, na akasema kwamba Simba ikiwa inashambulia, ujenzi mzuri huanza katika eneo lake la kiungo na sehemu ya kwanza ya uwanja. Huu ni mstari wa chini kabisa. Aishi Manula kama golikipa, mchezaji wa juu ya mstari wa goli, lakini Joshua Onyango pamoja na Inonga katika kila pembe, yani penalty box, defensive width, ile upana wa eneo la ulinzi. Mshambuliaji anasema mashambulizi huanzia hapo na kuitoa timu chini. Simba katika 1-2-1, kwa maana kwamba yule kiungo wa chini, viungo wawili wa kati na kiungo wa juu Katika uwanja, kwenye zoni zote za uwanja ndo wanatengeneza umbo hilo, lakini juu yao kama viungo wawili ulinzi, mmoja anashuka kuziba mwanya kati ya Joshua Onyango pamoja na Sadio Kanute. Huu ulikuwa ni uimara anauzungumzia wa Simba Sports Club katika eneo la kati, lakini pia namna ambavyo linaunganika mpaka katika eneo la ushambuliaji. Sasa tuangazie madhaifu ya klabu hii kama ambavyo ye mwenyewe Khalid Mtambuka ametuandikia katika ukurasa wake huo wa Instagram. Anasema kwamba pembeni ndio tatizo kwa upande wa Simba katika idara ya ulinzi, ambapo walinzi wake wanaposhambulia nafasi za mbele huchelewa kuziba mianya. Kama kuna winga anayeweza kukimbia kwenye nafasi ya nyuma ama kama atawazunguka nyuma yao kwa kasi, huwa ni hatari zaidi kwa upande wa Simba. Hapa umbo zima la ulinzi huvurugika, Inonga, Onyango hulazimika kusogea pembeni kuziba mianya ili waweze kulinda. Inonga na Onyango huacha nafasi kubwa katika katikati ambayo huwa ni ngumu kwa ulinzi kuizuia ama kufanya coverage, na kasi ya Inonga lazima ya Onyango nayo ni changamoto inapotokea swala hilo. Nilikuwa nazungumza masuala kidogo ya kiufundi hapa. Bila shaka Rashid Seif ameyasikia vizuri.
Ndio.
Na atakuja naye atuchochee chochee kitu gani kilikuwa kinazungumzwa na wataalamu hao kupitia kurasa zao hizo za mitandao. Na hayo ambayo ndio tuliokusanyia. Lakini tuwasii tu kwamba tuna ukurasa wetu unaofahamika kama Azam TV Sports. Huu ni ukurasa ambao hutakiwa upitwe, kaa hapo hapo, lakini baada ya mechi ingia katika YouTube channel yetu ya Azam TV, utapata mazuri yote ambayo uliyakosa ama ulitamani uyaangalie kwa mara nyingine.
Nikushukuru sana Abu Yusuf.
Shukrani.
Wakati mwingine au kama jambo lolote likitokea basi tutakuita.
Tutakuja.
Shukrani sana.
Sawa.
Naam, ni Abu Yusuf huyo mwenzetu kutoka mtandaoni huko akituletea habari hiyo kwa kina kabisa. Sasa tunarudi hapa kuangalia uimara na udhaifu wa vilabu vyote viwili. Wapi wako imara sana kuliko sehemu nyingine? Ukitumia neno udhaifu unaonekana kama tuseme kuna sehemu wako imara sana kuliko sehemu nyingine. Hapo inabidi kidogo waongeze juhudi. Najua wengi mnafuatilia kwa sasa, ni wakati mwafaka sasa. Niko hapa na Rashid Seif. Tuje kwetu tumwasikilize wa mitandaoni, lakini kwa ulivyoona wamejitahidi.
Ya, nimewasikiliza vizuri na wamefanya kazi nzuri, wamefanya kazi nzuri. Unajua mpira ni mchezo wa mawazo, maoni ya mtu na namna ambavyo anatazama. Kila mtu ana jicho lake, kila mtu ana sehemu ambapo anatazama. Tunatofautiana na of course kila mtu amegusa kwenye maeneo ambayo yanaonekana kuwa vizuri. Na ukizungumza ubora wa Simba na Yanga, of course kwa sasa utaanza kwenye ubora kwenye safu ya kiungo. Kila mtu sasa hivi anatamba, lakini kwenye safu ya ushambuliaji huku yupo Moses Phiri, yupo pia Fiston Kalala Mayele. Ni wachezaji ambao wamekuwa wakizungumzwa sana kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo unaelewa kwa asilimia kubwa sana kile ambacho wamekidiscuss na wamekizungumza, lakini sisi hatuchambui tu, tunakuletea pia na mfano wa video, yes, kwa kile ambacho kimekuwa kikionekana na kitokea kwa vilabu vyote viwili.
Tunaanzia wapi?
Mimi bwana, siku zote huwa naanza na mwenyeji.
Mwenyeji,
Nampa heshima yake mwenyeji, mwananchi, kisha tutaenda kwa tutakuja huku.
mwananchi, utakuja huku kwa MP.
Tutakula break kidogo, tunaenda break afu tunarudi tunaenda kwa MP.
Basi tuanze na wananchi tuone tunaanzia kwenye madhaifu au kwenye uimara?
Kwanza kabisa tunaanza kuitazama Yanga inajengaje mashambulizi. Yes, tutaenda kuitazama Yanga inajengaje mashambulizi, ikishajenga inashambuliaje, ikishashambulia wakati ambapo haina mpira inaanzaje kudefense na kupress. Lakini itakuja kutazama baadhi ya madhaifu yao yameonekana msimu huu. Baada ya hapo tutaenda kumtazama Fiston Kalala Mayele kama mchezaji ambaye kwenye dabi iliyopita alifanya kitu, yes, kitu kikubwa na akifunga magoli mawili.
Sawa.
Yes, tuanze na ujenzi wa mashambulizi kwa klabu ya Yanga. Mohamed Nasreddine Nabi ni muumini wa kuanza mpira kutokea nyuma, na ndio maana mabeki kama Dickson Job sometimes, Yannick Bangala, Bakari Nondo Mwamnyeto wamekuwa wakianza katika ile eneo. Ni mwalimu ambaye ana enjoy zaidi kuitazama timu yake ikiwa inacheza na mabeki wa kati, kwa maana ambao ni comfortable na mpira, kwa sababu kwenye soka la kisasa tunasema ujenzi wa mashambulizi unaanzia nyuma. Kwa utaona, na of course goalkeeper Djigui Diarra amekuwa ni muhimu pia katika eneo hili, kwa sababu Ni goalkeeper ambaye amekuwa akihusika zaidi kwenye ujenzi wa haya mashambulizi. Yes, tutazame Khalid Aucho. Yes, na yes, Bangala.
Bangala.
Na hapa mara nyingi wanasema kwenye kucheza triangular shape ni muhimu sana. Yaani kati ya beki na viungo, mabeki wa katikati, shape ya pembe tatu ni muhimu ili kutengeneza tunasema zile mistari ama sehemu za kupiga pasi. Unaweza kumuona Charles Ilanfya amekuja, lakini amekuwa kama mtu tu ambaye anatazama kwa sababu ya umbo ambalo wamelitengeneza.
Wametengeneza.
Yes. Sasa hii ni shape ambayo wanakuwa wanaitengeneza Yanga. Mabeki wawili wa chini ambao ni wakati, juu yao wanakuwa kiungo mmoja. Pamoja kwamba wanacheza viungo wawili, kiungo mwingine anapewa room ya kwenda kusogea juu, kwenda kusupport mashambulizi, ambapo kwa hapa alikuwa ni Abubakar Salum Shwaboy. Unaweza kumuona alienda juu, alikuwa juu zaidi kwenye eneo hili. Lakini kwa upande wa Khalid Aucho umemuona yeye alikuwa zaidi chini katika eneo hilo. Kwa hiyo hii ndio pengine falsafa na sifa ya Mohamed Nasreddine Nabi. Wakati huo mabeki wa pembeni wanapewa wanasema ule uhuru wa kutoka mbele kwenda kushambulia kwa sababu ya ubora ambao wapo nao kwenye eneo hilo, kwa sababu ya sehemu ambayo pia mwalimu amekuwa akihesabu kama uwezo wao Yanga katika kujenga mashambulizi. Kwa unaweza kuona wakati huu mabeki wa pembeni wakiwa wanapewa uhuru, viungo sasa wa pembeni ambao sometimes tunasema ni mawinga, wanaweza wakawa viungo wa pembeni, wanapewa room ya kuamua aidha kucheza ndani ama kubaki pembeni, ili kuifanya timu iweze kumiliki mpira na kuwa na option nyingi zaidi. Tunaweza tukaona mfano mzuri hapa, Farid Musa, wakati Kibwana Shomari amesogea katika eneo la juu, yeye akaingia ndani kuongeza idadi ya watu katika timu. Wanapoona wamekosea, still wanarudi tena nyumbani kuanzisha mashambulizi, kumfanya mpinzani atoe idadi ya wachezaji ambao wanakuwa katika eneo lake ili waje juu. Na of course wana mabeki ambao wapo very very comfortable kwenye kucheza. Wakati huu Abubakar Salum Sure Boy tunaweza kuliona lile umbo la pembe tatu ambalo tulikuwa tunazungumza na drop. Khalid Aucho yupo juu. Kwa hiyo ndiyo falsafa ambayo Nabi amekuwa akiipenda, kwa maana kuanzisha mashambulizi kwa timu yake, hataki itoke kwa kipa iende pasi ndefu juu. Hapana, anahitaji utulivu, anatamani kuiona timu yake ikiwa na inamiliki mpira. Hapa Jezi Ducapel Moloko unaweza kumuona yeye alikuwa chini. Juma Shabani aliingia ndani, Jezi Ducapel Moloko kama tulivyomuona kwa Farid Musa. Juma Shaban alikuwa yupo juu sana kwenye kujenga mashambulizi. Kwa hiyo hii ndio falsafa ambayo Mohamed Nasreddine Nabi kwenye ujenzi wa mashambulizi yake amekuwa akijenga. Sasa hapa kuna kitu pia nataka ubaki nacho ambacho tutakuja kukijadili baadaye. Unaona hapa Yanga imepoteza mpira. Kuna wachezaji wengi ambao wapo juu. Of course unaweza kumuona Faisal Salum, Farid Musa, Fiston Kalala Mayele, Jezidu Kapel Moloko pamoja na Juma Shaban. Hasa katika moja ya madhaifu ambayo tutakuja of course kuyajadili, naomba ulimaki na ishike sana nafasi ambayo yupo nayo Juma Shabani wakati ambapo timu imepoteza mpira. Naomba uhifadhi, then tutakuja kuijadili. Kwa hiyo ukizungumzia ujenzi wa mashambulizi na namna ambavyo Yanga mwalimu amekuwa akitaka icheze, unaweza kuona ni clear. Anaanzisha mashambulizi kutokea chini, ana viungo wake wawili ambao wamekuwa wakiperform vizuri na wamekuwa wakifanya vizuri katika eneo hilo. Kwa hiyo unaweza kuona kwa njia hiyo, lakini twende tukatazame mashambulizi ambayo Yanga wamekuwa wakiyatengeneza. Ni jinsi gani ambavyo Yanga wamekuwa wakitengeneza mashambulizi. Tulikuwa tunazungumza roles ambazo wamekuwa wakizijenga Yanga. Hii ni sehemu, ni kile kile mashambulizi yameanzia nyuma, kwa maana namna ambavyo timu zimekuwa ikijenga mashambulizi.
Kama kawaida ambavyo tulikuwa tunajadili, mashambulizi yameanzia nyuma. Yannick Bangala, Dickson Job katika eneo hili ndio ambao walikuwepo, lakini kwa pasi inaanza, kiungo yule yule ambaye alipokea mpira yupo ndani, Fiston Kalala Mayele, fullbacks amesogea juu. Kwa hapa alikuwa ni Kibwana Shomari tena, ile ile staili ile ile ambayo tuliizoea. Kiungo nambari 10 ambaye alikuwa ni Stephane Aziz Ki anapiga pasi katika eneo hile, pasi imetokea nyuma mpaka goli linafungwa. Kwa hiyo the same style ambayo tuliona kwenye uchambuzi wa namna ambavyo wanapenda kujenga mashambulizi ndio the same style ambayo tunaiona hapa. Tofauti yake hapa walifanikiwa kuprogress kutokea nyuma kwa njia ile ile, pasi kuguswa na mpira kuguswa na watu wengi mpaka wamefika wameenda kufunga goli. Na ndicho ambacho mwalimu Mohamed Nasreddine Nabi anataka kukiona. Wanaweza wasiwe na kasi sana, lakini wana watu ambao wanaweza kumiliki mpira, wapo composed, ni watulivu mguuni, wana vision nzuri, na wamefanikiwa pia katika eneo hilo. Ukitazama hapa hawakuwa na idadi kubwa sana ya watu, lakini kwa style na namna ambavyo mwalimu amekijenga kikosi chake, ilikuwa ni rahisi kumuona akifunga goli. You can see idadi ya wachezaji wa Simba katika eneo hili walikuwa ni wengi sana kuliko wa Yanga, lakini Yanga walifaidika wakiwa na wachezaji watatu tu ambao walikuja kugusa mpira mwishoni na wao wakapata goli kwa njia hii. Kwa hiyo hii ni staili ambayo mwalimu Mohamed Nasreddine Nabi pengine anatamani kuiona timu yake na anapenda kuiona timu yake inacheza. Tunaanza mashambulizi ama wanaanza mashambulizi kutokea nyuma, then itaenda katika eneo la kiungo, aidha iende pembeni kama kuna hiyo nafasi ama ipite katikati kupitia mfumo wake wa 4-2-3-1. Nyuma kuna kuwa na kiungo mchezeshaji, sometimes Stephane Aziz Ki, sometimes Faisal Salum, then wanafunga na wamekuwa wakifunga sana kwa njia hii na wamekuwa wakitengeneza magoli kwa njia hii kwa sababu ya ubora ambao wapo nao katika hiyo position.
Sawa sawa. Bado tuko wananchi.
Sasa hapa yes, bado tupo kwa wananchi. Twende tukatazame Yanga imeshapiga pasi imefanyaje, tunaenda kutazama the way ambavyo wana pressing yao.
Okay.
Pressing.
Sasa hapo kwenye pressing hapo tutarudi, lakini kwa sasa Jamal Abbas Dodi ananiambia mambo yamekwiva kule kwenye kempu ya Simba. Dodi.
Kabombe, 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 ni kweli huku mambo yamekuiva. Nafikiri mzee wa saruti, unamwona mzee wa saruti hapo, lakini zaidi ya 60% washaingia kwenye basi, lakini unaona kama unavyoona tayari Patrick meneja, try again ananifokea. Boss, try again. Wewe mimi ndugu yangu, wewe ndugu hapo umeongea ukweli. Bana niko hapa na boss try again bana kulia bana. Okay. Niko na try again bana, vipi?
Safi.
Inakuwaje?
Kama
Naona mashabiki wa Simba wana furaha zaidi ya wiki mbili, lakini furaha yao yote, kilele chao cha furaha ni leo.
Ndio.
Una lolote pamoja mpira uzungumzi huku, mpira ni dakika 90, lakini nyinyi viongozi una chochote cha kuambia mashabiki kidogo?
Yeah. Maneno ushamaliza. Mpira ni dakika 90. Sisi tumeandaa timu yetu vizuri, tumemotisha vizuri, kisaikolojia wako sawa, utimamu uko sawa, maandalizi yote yamekamilika. Lilobaki tunamwachia Mwenyezi Mungu, watu waje waangalie mpira, atakayefungwa ndio atakayekuwa amefanya makosa. Mpira dakika 90.
Kamaliza try again, mpira dakika 90. Hana maneno mengi try again. Try again ni mtu ambaye anaongea kidogo umemaliza.
Kidogo tumemaliza.
Yaani unaongea mpaka unapitiliza.
Sisi ni professional club. Professional club haina maneno mengi, inatekeleza, inatenda, watu wanaona.
Kwani kuna club sio professional bwana?
Sasa unajua vilabu vingine bla bla too much, maneno mengi kama vile klabu ya ngoma. Sasa sisi ni klabu ya mpira, mambo ni dakika 90 uwanjani.
Kwa hiyo klabu ya mpira hawatakiwi kuongea sana.
Dakika 90, dakika 90, dakika 90. Afrika wanatujua.
Afrika.
Afrika wanatujua.
Una vijembe. Haya bwana. Rafiki yangu Patrick. Patrick, mbona umetoa pole? Umetoa pole. Lambi lambi.
Ni Jamal Abbas Dodi huyo ambaye yuko kwenye kempu ya Simba. Simba ndo wanajiandaa hivyo kutoka huko na watakapoanza safari pia tutakuwa tukuonyesha namna ambavyo wanaondoka kuelekea uwanjani. Lakini kwa sasa sisi tunaendelea kidogo na uchambuzi hapa, bado nipo na Rashid.
Yes. Well, twende tumalizie wananchi.
Tumalizie wananchi hapa.
Of course hivi ndivyo ambavyo mwalimu anataka kufanya pressing yake. Kwenye pressing anaenda na watu wawili, kwa maana Faisal mara nyingi unamuona anamjoin Fiston Kalala Mayele kwenye kufanya pressing kwa wapinzani, huku nyuma akiwa na shape ya watu wanne ambao wanakuwa wapo tayari kufanya pressing ya haraka, na inapotokea mpira umepokonywa haraka wanafanya transition. Kwa hiyo pengine leo pia tukashuhudia jinsi hiyo hiyo, the way ambavyo wana press kutokea katikati wakiwa na watu wengi, then haraka wahamisie mashambulizi kwenye eneo lingine. Twende kwenye udhaifu. Twende kwenye udhaifu. Twende kwenye udhaifu wa
Tuone ni sehemu gani. Bila shaka watu wa Simba wengi wanasubiria hapo tu.
Bwana, Yanga wameruhusu magoli mawili dhidi ya Azam.
Ndio.
Yes. Lakini goli la kwanza Kipre alifanyiwa madhambi upande wa kulia.
Ndio.
Yes. Magoli mawili ambayo yalifungwa dhidi ya Al Hilal yalitokea upande wa kushoto, alifanyiwa foul upande wa kushoto, lakini upande wa kulia kwa mpinzani. Magoli mawili pia yalitokea upande wa kushoto dhidi ya yale ya Al Hilal.
La Dar es Salaam moja na la kule Khartoum.
Yes. Yeah, yes, yalitokea upande wa kushoto. Na moja kati ya, nilikwambia nishike, moja kati ya madhaifu ambayo Yanga wamekuwa nayo ni upande wa kushoto umeonekana ukiruhusu zaidi magoli. Of course upande wao wa pembeni kwa kaliba ya namna ambavyo wanacheza kutokea pembeni, kwa maana mabeki wao muda mwingi kwenda juu, nilikwambia shika position ya Juma Shaban imekuwa ikiwaathiri kuruhusu magoli. Mtazame idadi ya wachezaji ambao wapo kwa upande wa Yanga, walikuwa na namba sahihi, lakini angalia upande wa kushoto. To me pengine Farid alipaswa zaidi kumtazama, yes, kumtazama Pape Ousmane Sakho alikuwa na gap kubwa sana upande huu ambalo walikuwa wanaweza kuliona, lakini kuna kitu kinakosekana kwenye upande wa kushoto.
Kushuka chini
Tazame Chama, space ambayo yupo nayo, mwangalie movement anaifanya Sakho. Kibwana hakumtazama, even Faridi hakumtrack, goli linafungwa upande huu wa kushoto. Kuna kitu ambacho kinakosekana. Rudi kutazama hii ni chance ambayo ilienda kuzaa goli katika mchezo dhidi ya yes.
Azam FC.
Tazama upande wa kushoto, Joyce Lomalisa alikuwa too late dhidi ya Kipre. Mtazame Kipre alipotokea. I think upande huu umeonekana ukikutana na zahma nyingi sana. Acha hii ilikaribia kuruhusu goli, lakini baadaye pia alifanya madhambi upande huu huu ambao ulienda pia kuruhusu free kick ambayo ilienda kuzaa goli. Kwa hiyo to me upande wa kushoto ukirifaa michezo miwili iliyopita, ukirifaa shambulizi hili, ukirifaa shambulizi ambalo lilienda kuzaa goli katika mchezo dhidi ya Azam, goli la Pape Ousmane Sakho, ni upande ambao umeonekana una madhaifu. Katikati wanaonekana wapo solid, hawajaruhusu magoli ama mashambulizi mengi kutokea katikati, lakini on the left side kwa sababu ya sifa ya fullbacks wao kupanda, wameruhusu magoli mengi upande wa kushoto na mashambulizi mengi sana upande wa kushoto ambao unakuwa kulia kwa mpinzani. Leo sijajua atacheza nani kwa sababu yupo Augustine Okrah, yupo Kibu Dennis, yupo Pape Ousmane Sakho. Maybe wanaweza wakacapitalize na maeneo hayo kutokana na udhaifu ambayo wapo nayo.
Kuna mapungufu mengine kwa upande wa Yanga kabla tuja
No, to me one of the watu ambao wanaweza wakaja wakaleta tofauti ni Fiston Kalala Mayele.
kwenye mchezo?
Yes. Ni mchezaji ambaye ananusa harufu, ameshafunga kila aina ya magoli. Ni mchezaji muhimu sana kwenye huu mchezo kwa sababu kwenye dabi unahitaji mtu ambaye ni clinical, anaweza akapata nafasi chache akazitumia, anaweza akafunga kwa uwezo wake binafsi. Tumemuona akifanya hivyo katika michezo kadhaa. Mikimbio yake Namna ambavyo anafanya anaweza akarudi na akaleta kitu cha tofauti katika huu mchezo na akawa na athari kwa sababu ameshafanya na tumeshamuona.
Okay. Hiyo ni kwa upande wa Yanga.
Kwa upande wa Yanga tumemaliza.
Okay. Bana, Yanga tumeona wapi ni imara sana, lakini pia tumetazama na kuona wapi kidogo wana mapungufu na inaonekana ni upande mmoja tu wa kushoto, kwa hiyo ana kazi ya kufanya, lakini tumejua nani wa kumchunga sana. Nasema man to watch, Fiston Kalala Mayele. Mimi ni Pasco Kabombe, bado niko na Rashid Seif. Mapumziko kiduchu, afu tarejea tuhamie upande wa Simba.
Haina mbambamba. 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 Haina mbambamba.
Mashabiki mbalimbali wakiendelea kuingia uwanjani hivyo, mashabiki wa Simba na Yanga wakiendelea kuonyesha zile shamra shamra zao. Wengi ndo wanaingia muda huu japo mchezo ni saa 11, lakini kutokana na foleni ya idadi ya watu kuwa wengi, watu kuwahi sehemu nzuri wanazotaka wakae wao, basi mapema mapema tu wakiingia hivyo mdogo mdogo. Yanga wanaonekana mzee yule maarufu sana, wengine na mabango yao lakini vile vile naona bango la Azam Pesa bana, jamaa wametusikia hapa, naona ana bango lake la Azam Pesa na yeye mapema tu.
Azam Pesa.
Safi sana, mwananchi yule amepata ujumbe.
Inabidi tumtafute huyu ana
Inabidi tumtafute huyu bwana mwenye bango la Azam Pesa na yeye kama vipi tuangalie utaratibu wa kumlipia miezi miwili, mambo yaweze kuwa mazuri. Mpira maendeleo bwana, hili ni tawi mpira na maendeleo, na mdogo mdogo ana haraka.
mpira na maendeleo.
Haya ni yale mavazi mazuri sana kwenda nayo uwanjani na ukashinda. Ila ukipoteza bana, wakati wa kurudi alafu una cha kubadilisha, basi mambo huwa yanakuwa magumu sana. Simba na wenyewe hao taratibu taratibu wakiingia uwanjani, wengine wametoka na familia. Yes, jambo zuri hili. Unajua mtoko wa kifamilia bwana. Simba na Yanga sio mechi tu, ni utamaduni, lakini sio utamaduni peke yake, lakini ni mtoko, ni sikukuu. Kwa hiyo watu wanatoka na familia zao maridadi kabisa. Na uzuri wa Tanzania si tunapendana bana, tunataniana tu, tunaingia uwanjani, tukirudi bana, ile kapu la magoli la Moses Phiri ndoo ya magoli ile ameenda nayo kabisa, atahifadhi mule. Wengine na bendera zao, unapita tu mbele wengine lazima uposti kama ulikuwepo uwanjani bwana, hilo muhimu sana. Hapo unaweka kumbukumbu yako, siku ukitaka kuweka TBT Kuelekea mechi nyingine ya Simba na Yanga, basi unaposti ile mechi ya mwisho wakati tunawafunga, unaposti pale TBT.
Bana nilikuwepo. Ila kama kapigwa tena ndo haiposti hiyo.
Hauwezi kuposti hiyo. Hiyo picha inafutwa. Maana kumbukumbu yake si nzuri.
Ila kama Salo anasema watakwambia alibahatisha bwana, aliponea chupu chupu.
Anasema hii siku alituotea, ndio umeposti hapo. Kuna msafara unaingia kule. Ni gari tu la ulinzi na usalama wakiingia uwanjani, mambo yakiwa yanaendelea kule. Hao ni mambo ambayo yanaendelea kule Benjamin Mkapa.
Barabara imefana.
Sasa kwa sasa tuendelee huku, twende Simba sasa eh?
Twende Simba bwana.
Twende kwa mnyama na yeye mara baada ya kuona wananchi
Sio tukarudishwa hapa tukaambiwa. Au mbona mmeangalia upande mmoja?
upande mmoja. Tuanze na uimara wao, namna ambavyo wanaanzisha mashambulizi.
Kama kawaida, yes. Yes, uimara wao wanajenga mashambulizi, yes. Namna ambavyo wanaanzisha mashambulizi. Kama kawaida nao Simba wamekuwa nao wanapenda, unajua soka la kisasa wanasema pasi, soka, mpira utembee, falsafa boli tembee, falsafa ya Juma Mgunda.
Boli tembee.
Yes, boli tembee. Mara nyingi walimu wengi sana wanapenda kitu kama hichi. Goalkeeper kuwa sehemu ya mashambulizi. Aishi Manula kwa miaka ya karibuni ama kwa misimu ya karibuni ameimprove sana kwenye hili eneo. Ni miongoni mwa eneo ambalo alikuwa anapigiwa kelele, lakini kwa sasa ameimprove kwa kile ambacho amekuwa akikionyesha. Lakini pia ukitazama shape yao vile vile, mabeki wawili wakati wakihusika kwenye ujenzi wa mashambulizi kwenye plani yao 4-2-3-1 ambayo mwalimu amekuwa akiipenda, the same kama kwa Yanga. Kiungo mmoja wa chini kati ya wale wa juu, kwa maana wale holding midfield wawili, mmoja anashuka kusupport mashambulizi, na hii sasa inampa option. Kama hapa unaweza kuona mlinzi ambaye alienda kumfanyia pressing Aishi Manula, kwanza alimziba kumtazama pasi moja kwa moja Inonga, lakini tayari kulikuwa kuna mlinzi, kuna mshambuliaji mwingine ambaye ameenda kufanya pressing kwa Joash Onyango. Lakini faida ya kuwepo na huyu kiungo wa chini ambaye alikuwepo hapa ndiyo ambayo inampa sasa nafasi ya kuifanya timu kwenye hii shape ya diamond, kuifanya timu iweze kuondoka katika eneo hilo, na of course imekuwa na faida pia. Mzamiru Yassin ana space yote ya kuamua sasa. Agosto alitoka kwenda kufanya pressing, lakini kitendo cha Mzamiru kushuka chini na kumpa hii option Aishi Manula ndio unaona faida ya kuanzisha mashambulizi. At the same time unakuwa na wapinzani ambao umeshawavuta kuja katika eneo lako. Ni rahisi sasa kama una watu wenye kasi, una watu ambao wanaweza kukimbia kuanzisha mashambulizi, idadi ya wapinzani wamepungua katika eneo lao na unaweza kufaidika na eneo hilo. Simba wanaanzisha mashambulizi kutokea nyuma. At the same time unaweza kuona position ya Israel Patrick Mwenda, Mohamed Hussein pia nao wapo juu.
Wapo juu.
Yes, Pape Ousmane Sakho anaingia ndani, Augustine Okrah yupo ndani, Clatous Chota Chama, Sadio Kanouté. Kitendo cha mabeki kuenda pembeni kuupa uwanja mapana yake width kwenye zile principles za ushambuliaji kunawafanya walinzi ama washambuliaji wa pembeni, viungo wa pembeni kuingia ndani kutengeneza overload katika eneo la katikati ili timu iwe na idadi kubwa ya watu na kuifanya timu iweze kuprogress kwenye half space. Pape Ousmane Sakho, lakini mtazame pia position ya Augustine Okrah. Ameingia ndani naye katika eneo hilo, anamfanya mlinzi wa kulia wa timu pinzani aingie naye ndani na kumtengenezea space.
Amfuate Zimbwe.
Yes, Zimbwe Junior ambayo angeweza kuitumia kama angeamua kufanya hivyo. Kwa hiyo pia ni principle ama ni soka la kisasa ndio ambalo unataka. Mpira unaanzia chini, timu ina progress, uwanja unakuwa na mapana kupitia mabeki wako wa pembeni, lakini idadi ya watu ambao pia wanakuwa katika eneo lako wanakuwa ni wengi ili kuifanya timu iweze kuprogress vizuri. Na unamwona Juma Mgunda alikuwa anapiga kelele twendeni twendeni. Yes, pasi ziwe za mbele kwa asilimia kubwa sana.
Pasi ziwe za mbele sasa.
Still unaweza kuona position ya Pape Ousmane Sakho pamoja na Augustine Okrah wameingia zaidi ndani kuacha hizo space ili kuwatengenezea space mafullback wao kuzitumia.
Na wamekuwa wakinufaika mara kadhaa na njia hivyo, lakini kukutana na mpinzani ambaye anaweza kutumia vizuri namna yake ya uchezaji ndio kama hivyo. Kama hapa walitaka kunufaika wakati fullback alitaka kuamua, walitaka kutumia nafasi ya Moses Phiri kuweza kuitumia hiyo space ambayo pengine ingekuwa imeachwa na beki. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo mwalimu amekuwa akipenda kuitazama au kuiona simu yake ikiwa inacheza. Tena tukatazame mashambulizi, yes, ya Simba.
Mashambulizi ya Simba.
Yes, namna ambavyo wamekuwa wakicheza.
Alafu tutamalizia na weakness kwa sababu tunataka twende tukaongee tena na mashabiki wetu.
Yes. Yes, mashambulizi ya Simba mara nyingi unaweza kuona kwenye hichi ambacho nilikuwa ninakwambia. Pape Ousmane Sakho alikuwa zaidi ndani, akamfanya fullback kumfata pia na defense yote kusogea katika eneo hilo. Kilichofuata pasi inatoka ndefu kwenda kumtazama Moses Phiri ambaye alikuwa anakimbia kwenye space ambayo alikuwa ameiona ipo wazi. Mtazame Phiri anapokea mpira akiwa pembeni, lakini ana hiyo quality na ubora wa kuweza kufanya kitu kama hicho. Support anaipata kubwa kwa asilimia kubwa sana kutoka kwa wachezaji wenzake and they score. Na Simba wamefunga magoli mengi sana kwenye transition, wakati wanashambuliwa wao wanakimbia, wanapopokonya mpira, wamekuwa na haraka na aina ya watu ambao wanaweza kutumia hayo madhaifu katika eneo hilo kwa sababu ya ubora ambao Phiri amekuwa nao. Kwa maana ukiwa na mtu kama Phiri, Sakho, mtu kama Okra, timu inapopokonya mpira ni rahisi kwa kasi yao kuweza kutumia faida yao na kukupa kitu.
Tuangalie weakness moja.
Yes, weakness ambayo Simba wapo nayo amba kwangu nimeiona na inaweza kwenda kutumika ni eneo lao la katikati. Nafikiri pamoja na ubora ambao wamekuwa nao Simba katika eneo hili, still watu wao wamekuwa sio aggressive sawa sawa kuifanya safu ya timu pinzani. Ni rahisi sana kuwaona eneo hili wakishindwa kupokonya mipira kwa asilimia kubwa sana, na ndio maana wanalazimisha muda mwingi mpinzani kumlazimisha aende pembeni. Na anapoenda pembeni wanaamini wanaweza kumzuia. Mara nyingi eneo lao la katikati limeonekana haliwin sana mipira, hasa mipira ya juu. Sadio Kanouté ameenda dhidi ya mtu kama Emmanuel Viekule, ni mrefu kuliko yeye, lakini amefika yeye kwanza na amepokonywa mpira. Na tazama Nasor Kapama, position yake is like kama alikuwa anaangalia mpira. Njoo tazama goli ambalo walifungwa ama waliconcede dhidi ya Yanga, goli la pili, even goli la kwanza tulitazama hapa kama strength ya Yanga. Mtazame beki wa kati Dickson Job, mtazame pasi yake kwa Fiston Kalala Mayele. How beki anaweza kapiga mpira direct ukaenda kwa mshambuliaji, hakuna resistance yoyote. Wanao viungo ambao walikuwepo katika eneo hili kwa usahihi. Mzamiru Yassin alikuwepo, of course Jonas Mkude alikuwepo, lakini nani ambaye alipaswa kukaa hapa kuzuia hii passing lane ambayo isiende moja kwa moja kwa Fiston Mayele? Pasi hii imepita mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa kuna kitu kinakosekana kwenye eneo lao la kiungo, kwenye organization ambayo wameruhusu magoli kupitia eneo hili. Pengine Mwalimu Juma Mgunda kwa kile ambacho amekifanya tokea ipokee timu anaweza kawa amekirekebisha, lakini leo wanaenda kutana na quality kama ya Yanga, wanaweza kujikuta wanakutana na kitu kama atakuwa hajaweza kuyafanyia marekebisho haya madhaifu.
Kushukuru sana Rashid Seif, muda kidogo natuonea wivu, sijajua kama utupendi ama la. Lakini kwa muda huu ni kupe taarifa tu, Yanga ndo hao wakichomoka namna hiyo kuwahi uwanja wa Benjamin Mkapa. Wana kamwendo kidogo, lakini Kigamboni bana na uwanja wa Benjamin Mkapa si mbali. Unapotoka wilaya ya Kigamboni kuja wilaya ya Temeke basi unaanzia pale. Na mambo ndo yako hivyo. Lakini kwa muda huu pia ni ruhusu simu kwa wale ambaye bado unatutazama unaendelea kutufuatilia. Nambari yetu ya kupiga hatujaibadilisha, ni ile ile. Kama ulikuwa hujaiandika iandike sasa na uipige moja kwa moja 0658 107 333, 0658 107 333. Piga simu hapo tuongee mapema. Nataka tuapishe hapa kina Patrick Nyembela, yuko na captain wangu hapa wa Umitashumta Amri Kiemba, ataingia muda si mrefu, na Unaweza ukapiga kwa sasa alafu moja kwa moja tukazungumza, tuweze kujua jina lako, utatutajia mkoa ambao upo, ili tuweze kuangalia namna gani tuzungumze mawili matatu. Mbambamba kwako ilikuwaje? Wiki nzima hii hapo mtaani kulikuwa hamna mbambamba yoyote ya Simba na Yanga? Yes, nasubiri simu yako, nipokee angalau simu 3, 4, 5 hivi. Hata zikifika 10 sio mbaya, hakuna tatizo lolote, tujue tu mnatufuatilia mkiwa wapi wakati mambo yanawekwa sawa sawa huko. Mechi ya leo sasa, Buba, huko mtaani kwenu wanazungumzaje huko?
Buba. Bwana, leo asubuhi wakati natoka kasikia mtu mmoja anasema leo mnakula hizi au mmepona sana mnakula hizi.
Ala, ni wa timu gani?
Sasa sijajua yule ni wa timu gani. Ila leo mnakula hizi au mmepona sana mnakula hizi.
Mbili.
Yes. Tambo zimekuwa nyingi sana. Tambo zimekuwa nyingi sana. Of course, unajua kipindi cha karibuni kwenye mechi mbili za mwisho walizokutana hawa kwenye michuano tofauti ya ligi, kwa maana kwenye Azam Sports Federation Cup pamoja na Ngao ya Jamii, Yanga wameibuka na ushindi kwenye ile michezo na wamefanikiwa kwa maana kwenye Azam Sports Federation Cup walienda kwenye fainali na Ngao ya Jamii wakachukua kombe lile, kwa maana kuwa mabingwa Ngao ya Jamii. Yanga wanatumia hicho kama kigezo, kwa maana tumezoea kuwafunga, lakini Simba wao wanatumia kigezo chao cha performance ambayo wamekuwa nayo kwenye siku za karibuni, kwenye kiwango chao walichokuonyesha kwenye michezo ya kimataifa.
Siku za karibuni hapa.
Of course wamefanya vizuri vizuri sana michezo yao dhidi ya Primeiro de Agosto, na wamefanya vizuri sana.
Sawa. E bana, twende Mpanda. Kule Mpanda bado iko Rukwa, iko Katavi. Habari za Mpanda? Habari ya Mpanda?
Halo.
Habari yako?
Nzuri.
Usisikilize kwenye TV, kaa pembeni kidogo ili tuweze kuelewana.
Ni nzuri.
Unaitwa nani na uko wapi? Jina lako unaitwa nani?
Halo. Naitwa Ayubu Bagambisa.
Ayubu nani?
Ayubu Bagambisa.
Magambisa. Nimekupata vizuri bwana Ayubu Magambisa.
Ayubu Bagambisa, Ayubu Bagambisa.
Bana, huko Mpanda ni Rukwa ni Katavi mara baada ya kugawanywa?
Katavi, Katavi.
Ah, ni Katavi, safi sana. Sasa kutoka huko mkoani Katavi, mbambamba huko kuna mbambamba yoyote huko ya Simba na Yanga ipo?
Mpanda ni Katavi.
Kuna mbambamba au hamna mbambamba Katavi?
Kuna mbambamba ya kutosha, Yanga lazima ishinde.
Wewe ni mshabiki wa Yanga, wewe unaielewaje ukisikia mbambamba wanaosema iko ya kutosha? Umeielewaje?
Mbambamba. Yaani mbambamba hapo hamna draw, leo lazima mnyama achinjwe.
Wewe ndio ulivyoelewa hivyo. Haya, kikosi chako kiambao kitaje, unakitajaje? Unataka wachezaji gani kwa timu yako waweze kuanza leo?
Na?
Wachezaji ambao ungetamani kuwaona kwenye mchezo wa leo ili kusiwe na mbambamba uwanjani.
Ongeza sauti. Ongeza sauti. Halo. Halo bwana Kampecha. Halo.
Unanisikia vizuri?
Kwamba
Nakuuliza hivi, ungetamani kuwaona wachezaji gani hapo uwanjani ili kusiwe na mbambamba yoyote kwa upande wa timu yako?
ndio. Kwamba hapo lazima Diarra anatoa assist, Mayele anafunga hapo.
Ukisikia mbambamba unaelewa nini? Ili nikupatie zawadi yako sasa.
Mbambamba.
Maana yake ukisikia.
Nikisikia mbambamba manake leo dabi inakuwa ni kali. Yaani leo manake ni ushindi wa kutosha leo kwa sababu vikosi vyote vimesajili.
Okay. Basi usikate simu yako eh?
Sawa.
Asante sana. Huyu anaitwa Ayubu Magambiso, yuko kule Katavi. Mpanda bana, kumbe imeangukia Katavi ilivyogawanywa ule mkoa wa Rukwa.
Mi kwani unipigie simu hapa?
Wataka nawe kupiga?
Nipigie simu.
Bado naweza nikapokea tena simu nyingine kutoka mkoa mwingine. Uzuri mikoa haijajirudia. Nimepata mtu wa Katavi, lakini mapema mapema pia nilipata mikoa mingine hapa. Nilipata Mwanza, Njombe na Geita, lakini bado ninayo mingine mingi tu mikoa ambayo wanaweza wakapiga simu tukazungumza nayo moja kwa moja. Kwa hiyo piga simu hapo tuweze kuzungumza moja kwa moja. Nambari ni ile ile, haijabadilika, ni 0658 107 333. Bado nina muda kidogo, nimepewa muda kidogo wa kuzungumza nao.
Na zawadi zipo.
Unajua mtu akizungumza na wewe kidogo lazima umkirimu, maji ya kunywa kidogo, soda na nini.
Mkilimu. Ujue mpaka ukimwona mtu katufuatilia kapiga simu, manake kalipia kisimbuzi na yupo kwenye runinga. Wa kwetu huyo anatuona.
Anatuona kwa sababu namba inaikutoka kwenye runinga, kwao ni wa kweli. Kwa tunachofanya sisi angalau tunampunguzia makali ya miezi miwili.
Anatuona.
Unajua tunaelekea kwenye msimu wa sikukuu. Sasa tunampunguzia gharama adili kidogo na nguo za watoto, vyakula na nini. Hii miezi miwili sisi tunaweka mambo sawa.
Na tunawajua, hatuna janja janja, maana
Huwezi kutupigia kama utuangalie.
kijana wetu Steve Mwakipesile alitaka kuzunguka akapiga namba tukamjua.
Hata kuleta mbambamba.
Atakuleta mabamba na jezi yake ile.
Bado napokea simu zenu. Najua unapiga iko busy iko pigi kwa sababu mko wengi. Kwa hiyo mnakuwa mnashindana kupata hiyo nafasi, lakini usiache kupiga, huwezi kujua. Tukazungumza mawili matatu. Unajua kwanza raha, umepiga simu Azam bana ukazungumza. Nafasi kama hizi huwa haziji mara kwa mara. Kwa unaweza ukapiga hapo tukazungumza uko mkoa gani na jina lako, ndo vitu vya muhimu kutoka kwako. Kwenye michezo mfululizo
Bwana, tumtazame kidogo Pili. Tumtazame player to watch Mayele, tumtazame
huko lazima tumcheki bana, nani kwa mkali huko.
Moses Phiri. Yes. Of course miongoni mwa wachezaji ambao Simba wamempata, unajua Simba walikuwa na striker ambayo wanasimama wanasubiri, lakini yeye ni mchezaji ambaye kwenye hizi nafasi za mbele amekuwa anaweza kucheza katika position tofauti, kulia, kushoto, katikati, lakini kama service haiji kwa upande wake anaweza akashuka deep akapokea mpira then akaamua kufanya ambalo anapaswa kufanya. Na huu ulikuwa ni mfano mzuri kwenye hili goli. Eneo lake ni alipaswa kuwa kwenye box, lakini alidrop chini, na kwa kuwa na uwezo wa kupiga na miguu yote eneo lolote, wote goal, anafunga miongoni mwa goli zuri kutokea hii. Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji wa kutazama sana, amekuwa katika fomu nzuri sana, amekuwa katika kiwango kizuri sana. To me naamini ni miongoni mwa wachezaji muhimu muhimu mno kwenye mchezo kama hii, kwa sababu chance anayoipata anaweza kuitumia na akaleta kitu cha tofauti, the same kama tulivyoona kwa Fiston Kalala Mayele. Na ndio maana ukija hapa kwenye background yetu
Sasa tutakuja hapo kwenye background, lakini kwa sasa twende uwanja wa Benjamin Mkapa. Ramadhan Alwatan Ngoda yuko pale uwanjani. Ngoda, bila shaka mnawekaweka mambo sawasawa hapo ili tuweze kujua pale uwanjani. Unajua uwanjani tumeona nje, lakini pia kuna ndani. Kwa hiyo tunataka tujue na kule ndani, je, mambo yanakwendaje? Mambo yakoje? Watu wameshaanza kuingia, pengine pichi iko sawasawa, kuna jambo lolote kidogo ambalo watazamaji ingebidi waweze kutujuza. Naam, Ramadhani Ngoda, bila shaka unanipata vizuri.
Tunaposema kwamba derby ya Kariakoo huwa ni sikukuu ya soka Tanzania na Afrika Mashariki, kinachomaanishwa ni kwamba yako mengi yanayochangia watu kusema kwamba hii ni sikukuu ya soka, ikiwemo namna ambavyo kuna vibe, namna ambavyo heka heka zinakuwa kubwa tangu watu wanapohesabu mwezi mpaka watu wanapohesabu siku na mpaka pale ambapo watu wanahesabu saa kuelekea katika mchezo huu mkubwa, mchezo wenye mvuto, mchezo wenye hisia kali, mchezo ambao unakutanisha miamba ya soka miwili ya Tanzania, Young Africans dhidi ya Simba. Shughuli itafanyika hapa ndani katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na hapa nilipo ni nje ya uwanja huu ambapo heka heka haziishi, vibe liko juu kweli kweli kwa mashabiki ambao wanaendelea kujitokeza, wanaendelea kumiminika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, mashabiki ambao wanaendelea kumwagika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wenyewe wakipaita Lupaso, kwa maana ya kwamba wanajiamini, kila mmoja akivutia upande wake kwamba leo ni siku yake ya kufurahi, leo ni siku yake ya mtoko, leo ni siku ya kumwadhibu mtani. Yote kwa yote, dakika 90 ndizo ambazo zitaamua ni nani ambaye ataondoka mbabe, lakini hilo halizuii hiki ambacho kinaendelea sasa kutokea. Hilo halizuii vibe na tambo vibweka kuendelea miongoni mwa mashabiki wa timu hizi. Mimi ni Alwatan Ramadhani Ngoda, napata fursa ya kuzungumza na mashabiki wawili watatu kuelekea katika mchezo huu. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh fresh.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Dickson Samuel.
Unatokea wapi wewe?
Mimi ni mwenyeji wa Bukoba lakini nimekuja kuangalia derby ya Simba na Yanga hapa Dar es Salaam.
Bwana, Bukoba kutakuwa mbali, ikitoka hapa mnyama akakunyuka.
Mimi nishakuwa mwenyeji wa huku, nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuangalia mechi za Yanga na kuona Yanga anavyobeba makombe na kumponda Simba.
Mnyama anasema leo anakupiga kama ngoma.
Tushamzoea. Yaani huyo anasemaga hivyo hivyo, wanatupiga kama ngoma, lakini mwisho wa siku sisi ndo tunanyanyua makwapa. Mpaka tunafika hapa sisi tuna uhakika, yani 100%. Na wao ukiwauliza kwamba hawatoki hawa. Hawa mbona wepesi hawa?
Mnyama anakufa ngapi?
Mnyama anakufa goli moja tu.
Moja.
Goli moja, goli moja tu.
Bwana Mwamba anasema mnyama anakufa kimoja tu. Bwana vipi?
Timu yake Mayele, Mayele timu ya Yanga tu, lakini mimi naitwa Bwana Abduli Juma.
Unakuwa bwana, kwanza unaitwa nani? Abduli Juma, umemsikia mtani anakuambia kwamba leo unakufa kimoja.
Na mimi nasema nimetoka Kigoma, Sumbawanga, nimekuja kuwakilisha, lakini naamini leo yeye Yanga kama Yanga leo achomoki.
Kitu gani kinachokupa jeuri kusema kwamba leo Yanga achomoki?
Kinachonipa jeuri mimi najua kwenda katika Yanga Mayele tu, nikishika Mayele biashara imeisha.
Bwana Faisal alikuumiza lakini Mwanza.
Hamna timu ya Yanga, Mayele tu. Mayele mheshimiwa, Mayele ndio kila kitu kwenye Yanga.
Bwana, tambo zinazidi kuendelea, tambo zinazidi kumwagika kwa mashabiki wa timu hizi. Hiki ambacho kinaendelea hapa ni vibe la watani wa jadi, ni vibe la Yanga na Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na vibweka, tambo, vifijo, nderemo haviwezi kwisha katika uwanja huu. Hivi ndivyo watani wa jadi walivyo, hivi ndivyo watani wa jadi wanavyotamba, hivi ndivyo watani wa jadi wanavyoliamsha.
Simba, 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 Simba.
Bwana, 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 ili vibe la watani wa jadi si mchezo hapa nje ya uwanja. Hili ndio vibe la watani wa jadi Simba na Yanga nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kitakachozungumza kweli ni kile ambacho kinatokea katika pitch ama katika uwanja wa Benjamin Mkapa leo hii. Ni watani wa jadi Yanga na Simba, Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na hii ni Azam Sports. Mimi ni Alwatan Ramadhani Ngoda.
Ngoda hapo alikuwa kwenye jukwaa lile la Mnazini kule wanakopita mashabiki wa Simba. Sasa ni mruhusu aende upande wa pili kule wanapoingia Yanga pale karibu na uwanja wa Uhuru kwenye geti la Yanga. Hebu Ngoda nenda na upande ule alafu moja kwa moja utupe. Na kwenye upande ule wanasemaje?
Bado vibe ni kubwa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, bado watu ni wengi, nyomi ni kubwa kwelikweli ambao wako hapa nje ya uwanja ambao bado hawajaingia ndani ya uwanja wa Mkapa wakati huu kwenda kushuhudia derby ya Kariakoo, derby ya Yanga dhidi ya Simba. Hii ni derby ya kwanza katika NBC Premier League msimu huu 2022 2023. Bado naendelea kuzungumza na washabiki kuona hisia zao, kuangalia jinsi gani ambavyo wanaitamani derby hii na kuona jinsi gani ambavyo wana matumaini na timu zao kupata ushindi katika mchezo wa hii leo. Bwana, mambo vipi?
Unaongea na Peter Wilson.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Peter Wilson Mgagi toka Tanga hapa.
Bwana, leo mtani anasema kwamba anakupiga kama ngoma, yani hazipungui tatu.
Uwezo hana.
Kwa nini?
Najiamini, uwezo hana. Najiamini mimi ni Yanga. Mtani nimemzoea, namfahamu vizuri vya kutosha. Hana anachonitisha. Mimi ndiyo Yanga mwananchi wa nchi hii, mabingwa wa kihistoria. Na uhakika mchezo wa leo nitashinda. Nimemkosa ni 2-0. Najiamini kwa kuwa nina Profesa Nabi hajaondoka. Nabi hadi hajaondoke, labda Simba ndo atatufunga. Kama msimu atakumbuka Plujimu, hawajawahi kutufunga mpaka Hansi kaondoka Yanga. Na hawa leo wanajitapia kuwa wana Juma Mgunda. Simba haijabadilika. Fili tumecheza naye sana Yanga, wote walikuwepo wale. Tumgaragaza walitangulia. Leo cha ajabu ni kitu gani mpaka hao tushindwe? Huyu Juma Mgunda ni mwili tu.
Kwa hiyo mbili.
Ni mwili, wanakufa 2-0.
Kwa hiyo ni 2-2.
Ni 2-0 uwanjani hawatoki leo.
Hawatoki.
Changanya na hali ya hewa ya mvua hii.
Uhakika?
Uhakika mimi ni mwananchi, ni mwananchi.
Sawa. Bwana, mambo vipi?
Poa kaka, vipi?
Uko vizuri?
Tuko good.
Unaitwa nani mwana?
Naitwa Nurdini Mdoe.
Bwana, umemsikia mtani alivyotamba lakini.
Ah, huyo ana jambo bwana. Wewe tusubirie dakika 90 wao ndo watajua. Dani Mgunda amewapiga sana hapo, anakuja kumalizia tu. Amewafunga na sopu. Je na Phyllis, habari imeisha.
Kwa hiyo leo sauti kama kawaida.
3-0 leo, 3-0 tunamuua.
Kuongea mwenyewe anashindwa. Kuongea mwenyewe anashindwa. Juma Mgunda tumemgaragaza.
Ngoja mtani amsaidie. Bwana, mambo vipi?
Shwari shwari.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Shabani.
Bwana, leo wanasema zimepungua mbili, Mayele lazima ateteme.
Ijaitokea.
Yaani leo Simba kadaka ni nne kawaida. Mozefili lazima apigiwe saluti. Leo Mozefili lazima apigiwe saluti. Kipindi cha kwanza miaka 2, kipindi cha pili tunamaliza mchezo. Mayele lazima alie uwanjani.
Bwana wewe.
Poa poa poa.
Uko vizuri?
Fresh.
Unaitwa nani?
James Lapulga.
Bwana umemsikia mtoto Tamba hapa. Anakuambia leo anapiga saluti na Moses Phiri anawanyosha.
Bwana Simba tumecheza nao mechi 6 sasa hizi hajafunga, hajatufunga, hawezi. Hawezi kutufunga Simba. Hawezi kutufunga Simba, Simba hawezi.
Bwana wanasema leo wanapiga kwenye mshono.
Sio kweli. Sisi hapa leo Simba kwa tatumizi kichwa. Sisi Simba leo ni kama vile mtu na dada yake. Hawana tabu. Sisi leo
Naam, mambo bado yanaendelea kwenye mambo huko uwanja wa Benjamin Mkapa. Shughuli imekuwa nzito, mashabiki wote wakiwa wana shamra shamra kubwa sana, wa Simba wana vibe, wa Yanga wana vibe. Hiyo ni kawaida, kila mmoja anakuja na matumaini makubwa sana kuelekea kwenye mchezo huo, lakini dakika 90 ndo zitaamua nani atacheka mpaka kesho asubuhi, nani mwisho kucheka itakuwa saa 1 usiku. Yote tutayajua hapa. Mimi ni Pascal Kabombe, kwa muda wote nilikuwa hapa na Rashid Seif. Shukran sana. Shukran sana. Lakini pia vile vile nilikuwa na Abu Yusuf kwenye habari za mitandaoni, lakini pia nilikuwa na Ghalibu Mzinga, tulikuwa tuna cheki mawili matatu hapa. Mpaka wakati mwingine ni kuage tu. Patrick Nyembera akijiandaa kuja hapa na Dominic Salamba, Amri Kiemba wataingia muda si mrefu, lakini kwa sasa twende kwenye mapumziko na tutakaporejea Patrick Nyembera atakuwa amekamata usukani.
Haina mambo.